Ule moyo uko tayari kubondeka, ule moyo uko tayari mahali pale kushuka chini. Bwana apewe sifa. Na akasema sasa atakapotia moyo wa nyama ndani yenu, naye atakuwa na hali ya kukaa pamoja nanyi ili akapate kuwaendesha, na atawaendesha katika sheria zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati atakapowaendesha katika zile sheria zake, watu wataenda kufanikiwa na wataenda kunawiri. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Bwana atakubariki na Bwana atakutumia kama utatembea katika sauti yake.
Amen.
Bwana atakubariki na Bwana atakutumia kama utatembea katika sauti yake.
Amina. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukapate kuwa na hali ya kutii, tukapate kuwa na hali ya kunyenyekea, naye Mungu atakutubariki. Na msikie neno limesema kama kunaye mmoja atakaye kuwa na hali ya kukaidi sauti ya nabii mahali pale, ni ili atolewe nje na akapate kufunjwa funjwa kule kuliko akae katikati ya watu akapate kuna wanajisi, ama akae katika kati ya watu akapate kuwa na hali ya kufanya mambo yake mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule malaika ikasirika mahali pale ataachilia ghadhabu na itakuwa na hali ya kuumiza wale watu, ama itaumiza ile kanisa mahali pale, ama iumize ile madhabahu mahali pale, ikuwa madhabahu ifanikiwe. So nikaona nikielezea na mahali pale, badala mtu akae hapo katika hiyo kila lakini anafanya vile anataka, ili asalende ile kazi na ampe mtu mwingine mahali pale, ili kusije kuwa na ghadhabu katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusije kuwa na ghadhabu katika madhabahu ya Mungu. Manake yeye ni Mungu mwenye uwezo na yeye ni Mungu mwenye mamlaka. Sitaki tufike mahali, kuna maono nilionyeshwa asubuhi nikimaliza maombi. Nilionyeshwa watu kadhaa kwa kanisa hapa. Ilikuwa ni wakati wa deliverance. Wametoka pale katikati ya madhabahu, wamekuja wamekanyanga hapa na wakarusha mics hapa. Haleluya. Alafu wakanitolea vitambaa hivi. Na wakakaa kama paka zile ziko tayari kupigana. Sasa nikasikia Roho akiniuliza hizi ni nini? Zina nini? Sinajua nani zinapigana na yeye. Nikasikia nimeambiwa wasamee na wachana nao. Nilipowasamea hakuna hata mmoja alibaki kama anaishi. Na nikastuka. Haleluya.
Amen.
So nikaambiwa badala ya watu wakapate kuangamia, nikapata kuambia wakapate kustep aside ili mtu asije akaumia. Manake wakati unaopigana na madhabahu ama nabii, wacha asikie hivyo, wacha tuone atafanya nini, wacha tuone vitu vile anataka, vitu kama zile, they are not good. Haleluya.
Amen.
So Mungu atawasaidia na Mungu ataenda kuwatenda na Mungu ataenda kuwabariki, manake ni Mungu mwenye uwezo, na hakuna aliye kama yeye. Sunday nilikawa na hali ya kujuta kwa ajili ya mtu mwingine mahali pale. Na vile nilijuta mahali pale ikafanya mpaka akakaa kwa nyumba wiki mzima akiwa katika majuto. Mpaka nikauliza kwa nini nilijuta, kwa nini nilijiuliza hiyo swali? Maana nilipojiuliza swali ndio ile ilipo ghadhabu ikamwangukia. So mahali pale tukapata kurekebisha na Mungu ataenda kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You know, I'm just talking that ili anga zingine nimesikia zikitamkwa ziondoke, maana isipoondoka itatimia, na ikitimia itakuwa ni mbaya. Najaribu kuzitoa. Unajua nikiomba nasikia zikinena tu hivi nimepiga magoti hapa. Nasikia nauliza ni kwa nini? Sasa nikisikia suluhisho ni kwa nini imeachilia ghadhabu? Kwa nini fulani amefanya hivyo? Kwa nini fulani anatenda hivyo? Hivyo tu nikisikia hivyo tu inaachilianga moto na huwezi kufanikiwa. Hallelujah.
Amen.
So let us change. Wale tuko hapa na wale tuko kule nyumbani, wale mnanisikiza, Maanake Mungu anahitaji kupanua kanisa, Mungu anahitaji kupanua madhabahu, na Mungu mahali pale anahitaji kuwa na hali ya kupanua huduma yake. Maanake hii huduma inaenda mbali. Hii huduma haiendi hapa, unaona, hii huduma inaenda mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii huduma inaenda mbali. Wewe unaona watu wamekanyanga, lakini hii huduma inaenda mbali. Kwa hivyo tunza hii huduma, na inajua hii huduma itakusaidia, na hii huduma itakubariki, na hii huduma itakutetea katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nanyi mnachukua hizi videos muangalie malaika asije akanungunika juu yenu, maana nimesikia hiyo sauti. Kuna clip imeruka ya kuabudu, si ndio? Haijachukuliwa. Mtubu juu ya hiyo, maana nimesikia hapa nikiuliza mbona hawachukui? Nikiuliza hiyo swali juu ya hiyo video imeachiliwa tafadhali. Na nyinyi hamsikii. Nyinyi hamsikii. Haki mngelijua watoto mngekuwa mnalilia hapa tu. Lakini watu bado wanakombioni kung'ang'ana. Nimesikia nikiuliza hapa nikiwa mbona hawachukui na unaendelea na kuomba. Nimesikia hiyo sauti nikiomba fanya nini? Nikiomba hapa. Na kweli nikaamka nikapata hawachukui. Ikabidi nikaamka nikaacha maombi nikasimama nikapiga magoti mahali pale. Nikapata wafanye nini? Hawachukui. Sasa ikabidi niombe nikiangalia kule nisiwaangalie, maana nikiwaangalia ile ghadhabu itaenda kwao. Nitakuwa nikikwazika. Ha? Mnaniangaliaje? Lakini nisipopeana ule ujumbe, yule malaika ataniregea. Naanza kuniangamiza mahali pale. Bwana apewe sifa. So let us be very attentive na Mungu atakubariki. Na kama unajua haudhurii katika position yako, piga apology mapema ili mchungaji asije akauliza fulani yako wapi katika ile position yake. Akiuliza hivyo kuna kuanga na pigo mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri mahali pale kwa apologize mapema, useme sitakuweka katika nafasi yangu, na mahali pale ujipange vile utakuwa na hali ya kufanya, na Mungu mahali pale atakusaidia, na Mungu mahali pale atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na tusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mimi nimetoa ujumbe na nimemaliza. Kwa hivyo hata nyinyi mtatubu, na kama itawezekana mtoe sadaka ya toba ili msije mkaretie. Mnaichezea tu, lakini iko na ghadhabu. Na ni heri mkisikia mtaiweza muachana nayo, muache kuchukua kabisa. Maana the moment azidi kuangana tutaona vile tunataka. Vile tunataka hivi tu. Najua Paulo alisema wengine wetu wamekufa mpaka siku ya leo. Maana yake walikataa kusikia nani? Kusikia sauti ya Bwana mahali pale. Naye leo amesema wa yule nabii aliinuliwa na Mungu kwa ajili ya wale watu kwa ile season, ule wakati, ili watakaotii yule nabii mahali pale wakapata kuunganika na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Yesu akapata kuachilia baraka ndani yao. Lakini wale watakaokosa kutii yule nabii, yapasa mahali pale wakapata kuondolewa nje ya kongamano na wakapata kupigwa na mawe, wakapata kuangamizwa. I think ni mstari wa 25. Imesema hivyo 25. Pastor.
25 inasema hivi. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii na katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena.
Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena.
Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo
Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo
ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Atafanya nini? Ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Na kutengwa.
Other versions zinasema atatolewa nje ile kongamano, that kikundi, awekwe kando kule. Na akitolewa kule nje apigwe na mawe auliwe kule. Inasema hivi, apigwe na mawe auliwe mahali pale. Maana yake imfai yule mtu mahali pale akapate kuishi mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. So I have just delivered the message and I know the message na fiki ati kila mtu asikilie mahali pale. Na neema ya Bwana najua wengi hawako mahali hapa, wengi wanahusika na ile message, lakini wananipata kwa ile mtandao mahali pale wananisikia. Na wale itajaliwa mahali pale itakuwa ndio kuongelesha, mwenye atakuwa na masikio atasikia, mwenye ana masikio mimi sitakuwa na otherwise nitakuwa kama yule Pilato ama ni Farao.
Alinawa mikono.
Pilato.
Akasema aje?
Nathamba moko.
Nina mimi nimeosha mikono.
Moko. Mundu ndene video.
Haleluya. Na unajua hii message ikianza, ilianza siku nyingine hapa, ilikuwa siku ya Wednesday ama ilikuwa ni Friday wiki nyingine. Nikajipata nikitamka nikisema, ukisikia nikiambia mtu tutaona. Si nilianza hivyo? Tutaona. Mara ngapi? Hiyo inakuanga ni kuangamiza. Tutaona. Tutaona. Haleluya. Nikawa nabisha ujuzi anirudie hiyo neno tena, akaniambia mimi nafika mahali na nyamaza naangalia. Naangalia. Sasa ukisikia ni kuangalia ule mtu ameenda kuangamia, hawezi kuwa na hali ya kusimama tena. So I warn you, manake malaika anahitaji kanisa likapanuke na kanisa likapate kuendelea. Nisomee mstari wa 23:20. Kutoka 23:20. Ili sasa nikapate kuhubiri kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Hiyo ni message inapeana tu. Manake amekuja na kilio na sitaki watu waumie because I love you guys. Nataka huduma zenu hata zikiwa vile ziko chini hivyo nazihitaji. Maanake ni huduma za baraka na Bwana ataenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo.
Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka
Najua hii kesha inakuanga ya wanajeshi, kwangi ya watu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa kawaida wamelala.
23:20.
Hii mkesha unakuanga wa wanajeshi, watu wasio wa kawaida, watu wenye vichwa wanga zinaharibika, wanaachilia makombora. Pa, pa. Haleluya. Najua wanajeshi wakiwa kule vitano, vichwa zinachapuka mara mara zikia. Inasema nini?
Tusoma katika Kutoka 23:20. Tazama, mimi nitamtuma malaika ende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jituzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani.
Najua nilikumbuka Sunday hii. Lakini kitu inaniuma mpaka saa hii. Na sijui itatoka nje kwa mwili wangu, kwa akili zangu. Nilijipata nimejiuliza. Kai. Nikajiuliza, nilijiuliza neno moja tu nikauliza, haki. Sijakunywa chai. Na mtu hakuniambia atapika chai. Hivyo tu ikaachilia ghadhabu. Mpaka saa hii nasikia inaniuma mpaka saa hii. Maana ile ghadhabu iliachilia ni mbaya. Mbaya. Very bad. Mpaka saa hii nasikia moyo wangu ukiumia, hata nasikia nikitaka kuomba nasikia maombi nakatika. Maana nasikia ni kama nilitenda dhambi. Haleluya. Na unajua malaika akichemka ujuangi.
Amen.
Ujuangi malaika akichemka. Mnanipata kweli?
Yes.
Eh?
Yes.
Amjuangi, nimekaa nikiambia watu hawa mchana ni shida hii kizazi iko na shida mingi sana, maana kizazi kipotofu. Maana kizazi cha siku hizi Mungu akikuja sasa hawezi chukua mtu. Nilikuwa nikamwambia mchana hapa kama ni lika yetu sasa kama tungekuwa tunao watu wezi wa sasa hii. Maana sasa hakuna watu wa kuoa na hakuna watu wa kuoleka. Haleluya.
Amen.
Ile kizazi iko sasa hii haina. Kwanza wale sasa wako naona wahurumia sana na wataka waombe sana wenyewe ibada mingi sana. Si ndio mama, si nimesema hiyo mchana? Eh? Nikasema singeambiwa nione nao susu kaleche. Siwezi wa msichana hapa. Sasa niambiwe nio. Nimesema sasa niambiwa sasa nitafute bibi na tafuta susu kaleche ndio nao. Ndiye anaweza niosha miguu, anaweza niosha nywele, anaweza mahali pale ni katakata miguu, anaweza mahali pale katakata kucha changu, lakini wewe hata wewe pokea kwa jambo nikiingia kwa nyumba, wakaa kwa tu kwa TV ukiangalia hivi tu. Hata unajua kama unaingia mtu ni kama kwa ndio imeingia. Hata wewe nyanyuka mahali pale. Hata nikilisha maji unaasimu sio maji nimeitisha, unaenda kuangalia kama mboga inaungua. Haleluya. Kizazi kipotofu. Na hata ndicho kinaingia katika huduma, wanapata huduma za siku hizi. Mungu asipoinua watu wake unapata zile huduma zitakufa. Nilikuwa nikiwatch Apostle Ngomma juzi kwa TV. Ilikuwa ni Monday akiwa live saa 7. Alikuwa pale kwa ofisi na Muturi. Na nikawa nikifunuliwa mahali pale. Maana ni kama alikuwa anatoa usia. The final words. Ni kama mtu anaenda mahali pale. Sasa nikaangalia nani walikuwa wanatolea ule usia mahali pale, ni mtu mmoja, watu wawili. Hamna watu wengine wameshika ile ministry mahali pale. So in case yule mzee akuwa yuko mahali pale, ile ministry imeweka katika mikono ya watu wangapi? Na wakilemewa mahali pale inaisha yote na kaa hivi. Maana yake hakuna mtu ako responsible mahali pale anataka kuchukua ile ministry na moyo wake. Hakuna mtu yuko tayari mahali pale kuzaliwa.
Wakiinuka mahali pale ni watu wa makotore, watu mtu anataka apate ploti, mtu anataka apate nyumba, mtu anataka mahali pale apate ile kibali, anasemekana ako na watu wengi, lakini sasa that healing power tumesema siku ya leo iko ndani yake. Mtu ameitwa pastor tu, lakini ile healing power ya kufanya ile kazi ya Mungu iko ndani yake. Maana yake maandiko yametuambia mchana, hii neno inayowaambia ndiyo inayopea mtu uhai, ndiyo inayotia mtu uzima ndani yake mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake hivyo katika kitabu cha Yohana 6 na 63 mahali pale. Akawaambia hii neno inayowaambia saa hii ndiyo neno inayotia watu uzima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akawaambia anayemsadiki na anayempokea mahali pale, ndani yake kunatoka chemichemi ya maji ya uzima. Ndani yake kutakuwa na nguvu za uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Ndani yake kutachomoka nguvu za kufungua na kuponya mahali pale. Maana yake ni yeye mwenyewe atakuwa amemiliki roho yake.
Amen.
Hallelujah.
Na wakati Yesu mahali pale anamiliki roho yako, sasa unapata nguvu za utendakazi.
Amen.
Unapata ile neema ya kuponya kama ni kuponya.
Hallelujah.
Amen.
Unapokea neema ya kufungua kama ni kufungua.
Amen.
Kama ni kuwa na hali ya kubariki, unapokea neema ya kubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Watu wengi wanabariki lakini hawana roho ya kubariki ndani yao. Wanatamka tu maneno lakini sasa hiyo baraka iko ndani yao. Kumbuka mahali pale Kumbukumbu la Torati 8:16 ikasema nini? Yeye Mungu ndiye apeanaye roho ya kufanya watu kuwa matajiri. Pasipokuwa roho ya Mungu ndani yako huwezi kuwa tajiri.
Yes.
You can't receive those mangali unahitaji. Huwezi pokea hizo mashamba unahitaji. Huwezi pokea zile ngali unahitaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nikawa nikiambia watu wakati mwingine mahali pale, when me I release those blessings, me I mean because that blessing it is in me. Imeshazaliwa ndani yangu, maana mimi mwenyewe nimeshabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi mwenyewe nimeshabarikiwa. Nikisema mbarikiwa na maanisha unabarikiwa. Nikishasema pokea ngari, unapokea ngari. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maanake mimi mwenyewe Mungu ameshanibariki na hiyo roho ya baraka iko ndani yangu. Sasa yu wapi mtu wa kugawa hiyo roho ingie ndani yake ili akapata kusambaza kule kwingine? Yu wapi huyo mtu yuko tayari kupokea kugawa kwa ndani yangu? Hako wapi? Maanake wanaokuja wako mini. Wameko na ile mikono inaitwa ile mikono kiwete iko hivi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu hataki kunjua mkono hivi, anataka kukaa hivi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nikasikia apostle akiwaambia juzi, yeye alilipa gharama na mwenyewe analipa gharama hata mpea bure. Haleluya.
Amen.
Amen.
Akamwambia mimi sitawapea bure, usipolipa gharama. Mimi nilienda mlimani nikakesha huko na nikatoa sadaka. Wewe kaa kwa nyumba tu unakuja hapo niambie baba baba baba, ukikaa hivi tu ati nikubariki. Sikubariki. Wacha nikufe na baraka zangu, akamwambia hivyo. Kama Elisha na Elisha alifanya ni Elisha ama ni Elijah?
Elisha.
Elisha alienda na ile anointing.
Anointing.
Sasa yule Gehazi akabaki hivyo. Maana Gehazi alibaki kuwa mtu wa starehe. Alibaki kuwa mtu wa storytelling mahali pale. Wakati Elisha anaenda kuomba na Elisha, Gehazi hayuko mahali pale. Ameenda kule kukafanya outing. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio masikia Reverend akisema yule aliyekwenda kuzini na hata kitanda chake kazini na akaambukiza watu ule uzini kule nje. Badala ya watu katika kanisa la Mungu mahali pale akawatoa kule nje, wakaenda kufanya mambo yasiyo ya maana. Ninaposema uzini, si lazima hiyo mnasema usherati ama ukahaba. Uzini hiyo matendo yote yenye iko nje na matendo ya Kristo, nje na kazi ya Kristo, nje na sheria za Kristo. What is outside that is what is talking about here. Hiyo mstari ya 20. Hallelujah.
Amen.
Amen.
It is that is the mission. Hii anasema kuzini, wakaenda kuzini na yeye. Nimesema nini? You know, ni kama sieleweki. You know, I'm just giving a message lakini unaniangalia hivi tu. Na sisi kwa nini nimekuwa diverted kwa neno ya leo? Maana bado sijahubiri. I'm still giving the message.
Akasema hivi, mstari wa tulikuwa 20.
20.
Lakini nina jambo moja dhidi yako, wewe unavumilia yule mwanamke Yezebeli anayejiita nabii, anayejifundisha na kuwapotosha watumishi wangu wafanye uzinzi na kula vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Nimempa muda wa kutubu, lakini hataki kuachana na uzinzi wake. Haleluya.
Amen.
Nimempa muda wa kutubu. Huyo mchochezi anakuchochea. Maana kuna watu wanachochea wale wengine, usifanye, wacha wengine wafanye, wacha wengine waende, wacha tuangalie, wacha tuone. Wengine ndio wanajifanyanga, wengine ndio wanajiitanga, wengine ndio wakubwa mahali pale. Huyo mchochezi huchochea watu wa Mungu hivyo. Ndiye anasemekana mahali pale
Amefanya hiyo uzini na wao. Akafanya watu wa Mungu mahali pale wasimtumikie Mungu. Akafanya watu wa Mungu wasije katika madhabahu. Akafanya watu wa Mungu wasije kutenda kazi ya Mungu. Akafanya watu wa Mungu mahali pale wasije wakamtolea Mungu, mpaka tambiko zao akakalia. Wakasema tutatoa. Haleluya.
Amen.
Sasa neno linasema Mungu amempa muda wa kutubu. Na kama hatatubu, Mungu atakuja akapate kumwangamiza ili asije akanajisi watu wake tena. Ndiye akasema kila pando asilolipanda yeye atakuja kuling'oa ndani yako, ili akapate kupanda pando iliyo njema. Kumbuka Yesu akamwambia wanafunzi wake, mpanzi hupanda mbegu njema katika mioyo ya watu, na wale wapokea ile neno, mmoja uzaa 60 kwa 60, mwingine uzaa 100 kwa 100, mwingine 1000 juu ya 1000. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale watapokea ile neno na walifanyishe kazi, wale watapokea ile neno na wakapate mahali pale kulikuwa na hali ya kulitumikisha. Akasema wengine walipewa talanta moja 5, mwingine akapewa 2, na mwingine akapewa talanta 1. Yule alipewa 5 wakati aliregesha 10. Yule alipewa 2 akapeana 4, na yule alipewa 1 akaenda akaficha. Wakati mwenye shamba alipokuja akamuuliza, akamwambia mimi nilificha, maanake ni mtu mpumbavu. Wewe ufuna mahali usipopanda. Naye akamwambia basi lete hii. Peeni yule alikuwa na zile 5 mahali pale, akazidishiwa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So kuna watu watakuja wanyang'anywe hizo vinara, wanyang'anywe zile huduma, wanyang'anywe zile mamlaka Mungu alitia ndani yao, atoe awe katika watu wengine wenye wako na bidii ya kutenda kazi yake mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
So let us open our hearts, let us be free there kumtumikia Mungu, na ninajua Mungu ataenda kutubariki na Mungu ataenda kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Inasema nini 23:20?
Tazama mimi nitamtuma malaika aende mbele yako
Tazama mimi nitatuma malaika aende mbele zako
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
ili akulinde njiani na kupeleke mahali mpaka baraka zako ziko.
Jitunzeni mbele yake, muisikilize sauti yake,
Jitunzeni mbele zake, mkasikiliza sauti yake,
wala msimutie kisirani,
wala msimutie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu.
maana hata wasamehe makosa yenu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa kuwa amen.
Amen.
Kwa kuwa jina lake liko,
Kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
jina la Yehova liko ndani ya yule malaika. Kwa hiyo malaika, Mungu akaambia Musa na Israeli ya kuwa unao malaika anaenda kuwatuma akapate kuwatangulia ende mbele yao. Akawaambia yule malaika atatia roho yake ndani yake, ambayo ni jina lake, jina iliyo na uwezo iliyo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo akawaambia mkapata kutii sauti yake na mkapata kunyenyekea chini ya nyayo zake, naye ataenda kuwarithisha zile baraka alizokuwa ameahidia baba zetu Ibrahimu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Atawaingiza katika nchi ya ahadi, atawaingiza katika nchi iliyo na maziwa na iliyo na asali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Unachohitajika mahali pale ukapate kufanya, unahitajika ukapate kujitunza mbele yake, unahitajika ukapate kuwa na roho ya kunyenyekea, ukapate kuwa na roho ya kutii, ukapate kuwa na roho ya kumheshimu. Na wakati utakao mheshimu, ni kazi ya yule malaika kukuunganisha na baraka zako. Sio kazi yako kutafuta zile baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sio kazi yako kwenda kutafuta wale washirika. Haitakuwa kazi yako mahali pale kuambia kutolea sadaka. Ni Mungu mwenyewe mahali pale atakuunganisha na watu wa baraka.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu atafanya nini?
Hallelujah. Atakuunganisha na watu wa
Atakuunganisha na watu wa
Mungu atakuunganisha na watu walio na baraka yako.
baraka.
Amen.
Hautang'ang'ana katika huduma yako, hautang'ang'ana katika maisha yako, hautang'ang'ana katika nyumba lako, hautang'ang'ana katika ndoa ama katika biashara yako. Ni kazi ya Mungu kuhakikisha kuna amani inatawala mbali.
Amen.
Ni kazi ya Mungu kuhakikisha mahali pale amekuunganisha na wateja katika hiyo biashara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaenda kuwa na hali ya kung'ang'ana kutafuta watu kule kwa njia. Ukiwaambia njooni kujeni kwangu nikapata kuwauzia. Yeye Mungu atatuma watu kwako, atatumana kwako, atatuma msaada, atatuma Roho Mtakatifu. Yesu akaambia wanafunzi wake, Bwana Yesu apewe sifa, mtu akimpenda yeye atashika sheria zake, na anayeshika sheria za Yesu naye Yesu atampenda, na akishampenda atamwombea kwa baba yake, naye baba yake atawatumia Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So it is not your business. Your business is only one. Shika sheria ya Mungu tu peke yake, na akishakupenda yeye atakuombea kwa baba yake, naye baba atakutumia msaidizi.
Amen.
Maanake alisema hata waache kama yatima, ataenda kutuma Roho wake Mtakatifu ili akapate kuwalinda na akapate kuwafunza na akapate kuwaelimisha na akapate kuwafunulia yote alikuwa amewafunza. Aidha alikuwa amewafunza kupitia kwa ndoto ama kupitia kwa maono. Yule Roho atakayekuja mahali pale atawapa kwa ufafanua.
Haleluya.
Amen.
Atawapa kuelewa atakaposhuka mahali pale yule Roho Mtakatifu. Lakini kama utaenda bila Roho wa Bwana, mpendwa, utaenda ukiwa vile ulivyo, utaenda ukiwa Kamau, utaenda ukiwa hivyo. Lakini ukienda Roho wa Bwana utaambia mtu pokea uponyaji na anapona. Haleluya.
Amen.
Utaambia upepo mchafu mtoke, pepo itamuondokea. Utamwambia pokea kazi, kesho ataenda kazini. Pokea ndoa, ataenda pokea ndoa akienda kule. Maanake you are connected. But when you be disconnected, wakati umekuwa disconnected, unabaki kuwa na jina. Haleluya.
Amen.
Unabaki kuwa na jina. Nimeambia watu mchana lazima ukapate kuwa na roho ya kuoleka ili udumu katika ndoa. Watu wa siku hizi hawana roho hiyo ya ndoa, ndio sababu wanakaa maisha ya kuhangaika. Nikaambia mtu huwezi kuniambia umeoleka na unakaa Nairobi miaka 5, huwezi jaienda nyumbani kwa bwana wako, hujui nyumbani kwao ni wapi. Hata hujui njia ya kwenda kwa, hata hujui stage. Hata na umeoleka na saa yote ni mbegu na bado unachapa huko. Na huwezi acha kuita mtu mbegu na anakuchapa. Mwingine analeta mbegu anaambia fungua mdomo nikukonjolea, na konjolea mdomo. Na ni mbegu tu saa yote. Na makonjoleo imejaa kwa mdomo yake. Haleluya.
Amen.
Nimesema kizazi ya siku hizi kimepotoka, ni kizazi ambacho kiko hivyo. Lakini tuombe Mungu apate kukisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Mungu apate kuwakumbuka, Mungu apate kuwarehemu, na Mungu apate kuwatenda makuu na hata maajabu.
Hallelujah.
Maana yake ni Mungu mwenye uwezo na hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu tembea nami kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Bwana Yesu tembea nami kuanzia siku ya leo na hata kuendelea.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Na useme amen.
Amen.
Na nilikuwa nimepewa tena kifungu cha Genesis. Genesis nilikuwa nimepewa 21 inasema nini? Sikuisoma hiyo.
Mstari wa kwanza. Tusoma kitabu cha Mwanzo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, ni nani ningemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Mtoto akakuwa akachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Ajira Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhiaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyo na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa mbaya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila kuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Ajira akimwitika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba.
Fikisha mahali pale. Haleluya.
Haleluya.
Sasa ule ujumbe nilikuwa napewa pale ni kuhusu separation. Ambie mwenzako separation.
Separation.
Kuna watu itabidi uachane na wao ili Mungu akubariki na aidhinishe baraka zako. Nipate vizuri. Kuna watu uko na wao wamefanya zile baraka Mungu alikuahidia isije mahala pale ukasimiliki ama usije mahala pale ukazirithi.
Haleluya. Uko na baraka lakini zile baraka haziko katika mikono yako. Zinaweza kuachilia anytime, zinaweza kutokea zitoke zitoweke anytime. Sasa huyu ni Sara, Mungu akatimiza ile ahadi ama ile neno, hilo nabii alikuwa ametolewa. Maanake malaika alimwambia panapo wakati kama siku ya leo mwakani, Sara mke wako atakuwa na mimba na atapata kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake mahali pale utamwita Isaka. Sasa ile neno, ile ahadi ikapata kutimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ujue mwanzo mahali pale maanake Ibrahimu alikuwa amekosa mtoto. Yule Sara alikuwa amemwambia Ibrahimu akapate kulala na mjakazi wake ili akapate kujitolea mtoto. Na hapo ndipo alipolala na yeye wakapata yule Ismaeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa baada ya Sara kukumbukwa na kupata mtoto, sasa akaona hana haja tena na Ibrahimu akapata kukaa na huyu mtoto Ishmaeli. Maanake anachokoza baraka za kijana yake. Maanake baraka zilikuwa zimeingiwa Isaka mahali pale. Kwa hivyo akamwambia Ibrahimu, sasa imekupasa ukapate kuondoa hapa, ili sasa Isaka akapate kumiliki baraka zake kama vile Mungu alikuwa amenena. Haleluya. Jambo hiyo Ibrahimu akaona ni chukizo sana, ikamkasirisha. Lakini wakati usiku alipokuwa amelala, malaika akamtokezea akamwambia, usimkasirikie Sara mke wako, amka na utende kama vile Sara amekuamrisha. Maana yake sio kitu kibaya. Bwana apewe sifa. Maana yake haya ni mataifa mawili, kwa Isaka nitakubariki na kwa Ishmaeli nitatengeneza serikali nyingine ambayo ni serikali yale ya wale mandugu zetu Waislamu mahali pale. So serikali ni mbili, ya Waislamu na Wakristo. Haleluya. Na akamwambia kwa huyo nitawabarikia kwa hiyo nchi yao, na kwa Isaka nitamridhisha. So kuna baraka Mungu anahitaji akuridhishe, lakini kuna watu uko na wao hutaki kuachana na wao. Sasa inahitaji ufanye hiyo separation. Na sasa ona Ibrahimu amepea yule kijana kirimba cha divai na mkate, waende wakila kule kwa njia. So ukifanya separation usifanye tu na mdomo, tafuta sadaka ukatoe katika madhabahu ili ukapate kutenganishwa na hiyo roho inafanya usimiliki baraka yako. Iwe ni huduma, iwe ni ndoa, iwe ni kazi yako, iwe ni biashara, mahali pale unapata asitulii. Unahitaji mahali pale ufanye ibada ya separation, ili sasa Mungu akamilikishe baraka zako katika mikono yako, zikapate kutulia na zikapate kuwa ni baraka za kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anybody is kikwazo there katika maisha yako, enda utengane naye. Enda utengane naye. Unaona sasa Ibrahimu ametengana na huyu. Mwanzo alikuwa ametengana na Lutu, na hapo akaanza kusikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanafanya usije ukasikia sauti ya Mungu. Kuna watu wanafanya Mungu asizungumze na wewe. Kuna watu unatembea na wao wanafanya Mungu asitende miujiza kupitia kwako. Ndio wewe ni mtumishi wake lakini huwezi tenda miujiza. Wewe ni mtumishi wake lakini huwezi kuwa na hali ya kufungua watu. Wewe ni mtumishi wake lakini huwezi kuwa na hali ya kupeleka habari njema. Maanake uko na kizuizi katika maisha yako. Kuna mtu unabebana na yeye, na huyo mtu hutaki kuachana na yeye, na huyo mtu ndiye anakuzuilia baraka zako. Ambie mwenzako kubali kuachana na yeye.
Kubali kuachana naye.
Hivyo ndivyo Ibrahimu ameambiwa usiku na Mungu.
Hiyo ndivyo Ibrahimu.
Akaambiwa wacha kuungana na Sara mke wako. Hivi amekuambia amka na utende hivyo. Eh? Haleluya. It will be it. Itamaanisha tu. Itamaanisha tu. Itamaanisha tu. Haitakuwa na cut short. Lazima utaachana ili Mungu mahali pale aanze kutembea na wewe. Kuna watu wanaweza kaa katikati yao mahali pale wako na jizi. Kumbuka Danieli akaenda katika nyumba la mfalme na akaamrishwa mahali pale kukula vyakula katika nyumba ya mfalme. Lakini Danieli akasema sitakula chakula chochote kitanajisi huduma yangu. Sitakula chakula katika nyumba ya mfalme. Na unajua mahali pale kulikuwa na vinono, kulikuwa na vitu vizuri, kulikuwa na divai, kulikuwa na everything there. Sasa akaambia yule mtendakazi mahali pale, tutengenezee tu ugali ya wimbi tu mahali pale, tukule na maji. Na maandiko ikasema Danieli akanenepa, Danieli akawa na sura nzuri, Danieli akawa na ujasiri mahali pale, na walikuwa wanakula tu maji na mkate ama ile ugali ilikuwa ya wimbi. Wale walikuwa wanakula nyama, wanakunywa pombe kule, walizidi kukonda. Haleluya. So kuna vitu unastahili uachane nazo, na maanake zinakutia najisi. Zinafanya Mungu asiongee na wewe. Zinafanya Mungu asitembee na wewe. Zinafanya Mungu asisimame na nyumba yako. Zinafanya Mungu asisimame na huduma yako. Zinafanya Mungu mahali pale asikubariki.
Sasa anasema toka katikati hizo vitu, achana nazo, jitenge na hizo vitu, nami nitakubariki, nami nitaongea na wewe. Haleluya. Nami nitakuonyesha njia ya kuendea, na hiyo njia utakayoendea, utakapoiendea utaenda kufanikiwa, au utaenda kuwa na hali ya kuona mwisho wake. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni tegemeo mahali pale, Mungu kwetu ni ngao. Hivi akasema kunao mji mmoja ambao umeonekana, na katika ule mji kumekuwa na vijito vya maji vya uzima, naye Mungu akafurahishwa na ule mji. Na wote waliunganika na ule mji walipata kupokea zile vijito vya maji ndani yao, walipata kuburudika na kustarehe, naye Mungu akawa Mungu wao na akawa baba yao. Zaburi 46 inasema hivyo. Mungu kwetu ni kimbilio, Mungu kwetu ni tegemeo. Just achana nao mpaka za msituni, achana nao watu. Just leave them. Hallelujah. Nasikia watu wakiimba kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni urasta, hapana, nimekataa kabisa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni maringo, nimekataa kabisa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni masengenyo,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni ndotikomu.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni mavazi,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni njaa,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni urembo,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni mali nyingi,
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Useme amen. Ambia mwenzako hakuna chochote kitakachonitenganisha na upendo ulio ndani ya Kristo.
Hakuna chochote kitakachonitenganisha na upendo ulio ndani ya Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Usikubali chochote, usikubali chochote, hata kama ni mama, ni baba, ni mume wako, ni ndugu yako, ni dada yako mahali pale, don't try. Maanake upendo ulio ndani ya Kristo ni upendo ulio mkamilifu. It's an everlasting love. Sio kama hiyo upendo mama yako anakuonyesha, sio kama hiyo upendo mzee wako anakuonyesha, sio kama ile upendo unaonyeshwa kule kazini. Upendo ulio ndani ya Yesu ni upendo uliokamilika. Bwana apewe sifa. Ni upendo ulio una everlasting to everlasting. Upendo mahali pale usio na kipimo, upendo usio na mwisho, upendo usio na mipaka, upendo ulio ndani ya Kristo mahali pale. Kwa hiyo ndio mwimbaji akaimba akasema, kitu gani nini itakayonitenganisha? Akasema hakuna kitu moja mahali pale. Nitatoa hata kama ni mkono wangu nitakata nitupe. Hata kama ni jicho nitangoja jicho nitupe. Hata kama ni mguu mmoja nitaukata ili nibaki na mguu mmoja na nikapate kuona uzima wa milele. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema nini Zaburi 46?
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
msaada utakaoonekana tele
na ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa
Kwa hivyo hatutaogopa dunia ijapo yeyuka na kutingizika,
ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuamuka, ijapopesuka milima kwa kiburi chake.
Ndio. Ijapopasuka milima.
Kuna mto vijito vyake vyafurahisha
Kuna mto mmoja ambao vijito vyake vyanifurahisha, mto ambao unanifurahisha, na ule mto unafurahisha mji wa Mungu.
mji wa Mungu.
Mto mmoja na uko na vijito vya maji.
Haleluya.
Amen.
Na ule mto ni Yesu Kristo mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya. Ni nani?
Ni Mungu
Wapendwa, njooni kwa Yesu. Wapendwa, kujeni kwa Yesu. Tokeni kwa dhambi, tokeni kwa anasa, tokeni kwa mambo ya ulimwengu. Njooni kwa Yesu. Hizo mambo mnajirundikisha kule nje zinapita, zinaisha, zinaenda. Lakini Yesu atasimama imara. Yesu atapita mahali pale. Dunia itapita, dunia itapasuka, bali zitavuma, maji mahali pale itatoa upepo wake mahali pale. Lakini Kristo atabaki kuwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Acha hiyo dhambi tu, njoo kwa Yesu. Kaa katika utakatifu. Kaa katika kumcha Mungu. Kaa katika kumuona Yesu katika maisha yako. Muone Yesu kwa kila jambo unalolitenda mahali pale, na maisha yako itabarikiwa.
Hallelujah.
Kwa nini mpendo unakaa maisha ya kung'ang'ana na unakwamia kwa dhambi ndogo tu? Yohana amesema yule mwanamke alilewesha wale wengine na dhambi ya uzinzi wa Jezebeli, wakakosa kuona utukufu wa Mungu. Ndiposa Mungu akasema nitamung'oa na nitanoa hiyo king'ara iko juu yake, kinara nitaing'oa, nitaiondoa. Manake I need to bless my people. Mungu anahitaji kutafuta mtu abariki siku ya leo katika nyumba lake. Mungu anatafuta mtu atakayetumia. Mungu anatafuta mtu anasema niko hapa Baba, nitume. Niko hapa, niko tayari, niko tayari kwenda. Niko tayari kusoma katika pengo kwa ajili ya hiyo kazi. Nitume Baba, niko hapa. God is looking for those people. I'm just giving message. I don't know I'm giving this message. Sijui nani apea ujumbe. Sijui ni nani. Sijui ako hapa ama kwa nyumba ama bado hajazaliwa. I don't know. Lakini nimepewa ujumbe. Unaona nimekatazwa kuhubiri. Neno sijahubiri na masaa imeisha. Lakini naambiwa peana hii ujumbe. Najaribu kutoka kwa hii ujumbe na narudishwa tena. Haleluya. Usimpe, wachana nao. Walikuwa wanafanya kazi gani? Asikushirikishe dhambi yake, msalaba wake wewe peke yake. Kama ni kufa wewe peke yake, nibaki na mtu mmoja kuliko mkufe watu wawili nibaki bila mtu. Haleluya. Hivi ndivyo Roho anavyonena. Anaangiza makanisa, si mimi. Najaribu kutoka hapo, lakini bado malaika ananiregesha, ananiambia rudi kwa hii. Sasa sijui inamaanisha nini. Sijui inamaanisha nini. Yohana 7:37 inasema nini? Mtu akinikubali na akinisadiki, ndani yake kutakuwa na miito ya maji ya uhai. Ndani ya huyo mtu kutakuwa na miito ya maji ya uhai, kutakuwa na visima. Na si maji ya kawaida, ni maji inayopeana uzima. Mtu akinisandiki. Yohana 7:36.
Tutasoma Yohana 7:36. Neno gani hilo alilolisema, mtanitafuta wala hamtaniona,
We, mimi siko huko. Wewe nisomee neno vizuri.
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu.
Hapo ndio nataka. Soma hapo.
Hata siku ya mwisho, siku ile ya kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema,
Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema,
mtu akiona kiu
mtu akiona kiu aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi,
Anayeniamini mimi,
kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yalivyonena,
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Na neno hilo alilosema katika habari ya Roho,
Sasa anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
ambaye wale waaminio
Wale wanaoamini watapokea huyo Roho.
watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja.
Ukiamini hii neno, ukiamini hii neno inakupa siku ya leo, yule Roho anazaliwa ndani yako. Maana hii neno ndio Roho. Hiyo 6:63 inasema hivyo. Hiyo kifungu 6:63. Hiyo Yohana tu.
Tasoma Yohana
Inasema hivyo.
6:63.
Roho ndiye itoayo uzima,
Roho ndiyo inayotoa uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Hiyo mwili tunaona tukiwa shujaa. Haleluya.
Amen.
Hiyo mwili unang'ang'ana kuosha, unang'ang'ana kupaka mafuta, unang'ang'ana kupea chakula, kupea sembe, ungali ushibe mahali pale, ukuwe na nguvu. Sasa Yesu amewambia huu mwili haufai chochote. Huu mwili hauna maana. Nakumbuka Mhubiri akasema everything is vanity. Vanity inamaanisha nini? Mimi si msomi. Tuliuza makaa na mama yangu wakati wa kusoma. Sikuenda shule mimi.
Ni bure, yani anaisha.
Eh?
Ni bure tu.
Vanity.
Vanity.
Vanity ni bure. This body is bure tu. Na akaenda hapo chini akasema ni kama ua. Huo nyoka mchana saa 6 na kati. So mwili ukatika, mwili utoka, upotoka mahali pale, utoweka. Manake Yesu amesema mwili ni mavumbi, mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi. Si amesema Genesis?
Yeah.
Eh?
Mm.
Asubuhi tuambie hivyo. Si ulikuwa hapa asubuhi, wewe ulikuwa wapi asubuhi? Eh? Wakati aliambia hivi, nyoka atakundunga huko na utamkanyanga. Nawe Adamu utafanya kazi mzito ili ulishe mke wako na umpambe mke wako akae vizuri. Maana yake ulitii sauti yake. Haleluya.
Amen.
Na akaambia naye Adamu mahali pale atakula jasho ya nini? Ya nchi. Maana yake alitoka kwa mchanga na kwa mchanga atafanya nini? Atarudi. So neno Yesu akamwambia huu mwili haufai chochote. Huu mwili ni mavumbi. Roho ndio inayofaa kutunzwa. Roho, ambie mwenzako tunza roho yako.
Tunza roho yako.
Wakati siku ya mwisho itafika, mwili utaanguka, roho itatoka iregee mwenyewe. Na ndiposa katika Mathayo 5:8 akasema nini? Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona nani?
Mungu.
Ha?
Mungu.
Heri uko na nini? Moyo safi, hao ndio watakaoona Mungu. Na ndiposa Paulo akaambia Wakorintho, hamjui kana kwamba miili yenu ni hekalu takatifu ya Mungu. Miili yenu ni mahali Roho wa Bwana anakaa. Kwa hiyo kawaambia wale wa Korintho, tunzeni miili yenu ili Roho wa Bwana akapata kutulia ndani yenu. Lakini wakati mtanajisi miili yenu, wakati mtanajisi roho zenu, yule Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pale, atatoka na ataenda. Sasa atakuacha ukiwa Kamau, atakuacha ukiwa Mtuku, atakuacha ukiwa Mwambua, atakuacha ukiwa tu hivyo. You will be left the name only. Sasa Yesu akamwambia, hii neno hapa ndiyo inayotia mtu uhai, ndiyo inayotia mtu uzima ndani yake mahali pale. Kwa hivyo anayelisadiki leo ndani ya maisha yake, ndani ya moyo wake, ndani yake kutakuwa na chemichemi, na hizo chemichemi ndizo zinazoponya mtu, hizo chemichemi ndizo zinazobariki mtu, hizo chemichemi za maji ya uzima ndizo zinazofanya mtu akapata kukuwa na maisha marefu. Kumbuka Mungu ameambia Waisraeli katika hiyo kitabu cha Kutoka 23:25, mkiniabudu nitabariki chakula chenu na nitabariki maji yenu, nitatoa magonjwa katikati yenu, hakutakuwa na tasa wala wenye mwavu ya mimba katikati ya nyumba yenu, na siku ya hesabu ya siku zenu nitaitimiza, na zitakuwa ni siku za baraka, hazitakuwa ni siku za kung'ang'ana. Haleluya.
Amen.
Tutakapomwabudu katika haki na kweli. Yesu ameambia mwanamke Msamaria, saa yaja na saa ni sasa ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maanake Mungu watafuta watu kama wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Hiyo ni kitabu cha Yohana 4 inasema hivyo. Si mimi nimeandika. Ndugu, habari yako? Si mimi nimeandika. Mungu akubariki sana. Haleluya. Sasa unajua mliingia mkapata malaika anachamuka, hata si kupata kuwakaribisha. Haleluya. Mlipata malaika amefanya nini? Amechemuka. Na sasa amechemuka na watu wenye wako hapa. Basi kama unapata usingizi mahali wako. Wala anakaa blanketi hivi. Unaipigwa hivi tu. Unasikia wewe paliki. Haleluya. Nini mjuange msimamangi hapa? Hapo nasikia kinachemuka mpaka unasikia kutoka kutoka hapa. Sasa hivi naambia watu tulia kidogo. Sasa hivi naambia ukitulia tu unachapa tu. Haleluya.
Ujumbe wa mwisho ni wafungue mwende nyumbani. Hata sitahubiri leo. Nafungue ujumbe wa mwisho na niwafungue mwende nyumbani. Maana Roho wa Bwana amesha nena. Enda kitabu cha Ezekieli. And I think nilisoma pale mchana na sikuwa nimemalizia. Nilikuwa nimesoma mpaka mstari wa 24. Anzia mstari wa 24 kifungu kile cha 36. Najua Mungu anachapanga na akishachapa akishaumiza anapaka dawa tena, anaweka sellotape na anaweka bandage na anakuletea zinaitwa nini? Watermelon. Na anakuletea ice cream, anakuletea kayongati, anakuletea tomaini. Yaani Mungu ni wa ajabu, anachokupembeleza, anachokuchapa. Anafanya nini? Anachapa, alafu akishaumiza yeye mwenyewe anafunga bandage, anapaka dawa, na anapaka ile kali, ile mzuri, unasikia ukali yake. Alafu anaenda anakununulia watermelon anakuletea. Anaenda pale anakuchemshia maini, anakuletea supu ya maini, si ya matumbo. Mungu ni wa maajabu. Hallelujah.
Amen.
Sasa anasema nini 24?
Tusome Ezekieli 36:24. Maana nitawatoa kati ya mataifa nami nitawakusanya
Maana nitawatoa katikati ya watu wabaya,
na kuwatoa katika nchi zote,
nami nitawatoa katika nchi zote waliokuwa wamewatawanyishia.
na kuwarudisha katika nchi yenu.
Nitawarudisha katika nchi yangu mimi mwenyewe, Mungu wa Israeli.
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Nami nitawanyunyizia maji safi. Hebu sikia sasa vile Mungu ameanza kuongea.
nanyi mtakuwa.
Sasa ameanza kutunyunyizia maji mengine safi. Na sasa alikuwa anatokemea. Kwani Mungu anakanga namna gani? Sasa anasema manake umekubali kutii na umekubali kuregea, umekubali kunyenyekea, umekubali kushuka chini. Sasa anasema atawakusanya wote tena, atawaleta katika nchi yake, atawaregesha. Na baada ya kuwaregesha hata waache hivyo. Maanake mlikuwa mmechafuliwa, mlikuwa mahali pale mmenajisiwa. Sasa anasema atawanyunyuzia maji yake safi, atawasafisha, atawatakasa na uovu wenu. Sasa Mungu anasema hivyo. Na yeye alikuwa amesema piko pale nje, piko na mawe ukufe. Wewe sio mtu wa maana. Sasa anasema atawakusanya, awaregeshe tena. Na akishawaregesha atawasafisha. Na akishawasafisha sasa ataamuru baraka ikujilie. Ataamuru uzima uingie ndani yako. Ataamuru uhai kwa chochote kilichokuwa kimekufa ndani yako kikapate kufufuka. Haleluya. Ambia mwenzako leo kuna restoration.
Kuna restoration.
Ambia mwenzako leo kuna uregesho.
Kuna uregesho.
Muulize kama uko tayari kuregeshwa.
Uko tayari kuregeshwa?
Anasema aje? Atafikiria kesho. Atafikiria kesho. Inasema aje hiyo ya 25?
Nami nitawanyunyizia maji safi,
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote. Mungu amekubali nyinyi wachafu.
na vinyango vyenu vyote.
Amekubali mko na vinyango, amekubali mmezini. Sasa anasema atawasafisha na hiyo kuzini kwenu. Atawasafisha na hizo vinyango zote. Atawatakaseni akapata kuwafanya kuwa taifa teule, taifa inayompendeza, taifa inayomfurahisha, taifa ambalo liko tayari kupokea baraka zake. Maana ile taifa ya kale haingopokea baraka.
Haleluya.
Sasa anasema atakutengeneza, atakufanya kuwa taifa ambayo iko tayari kupokea baraka yake, taifa ambayo iko tayari kupokea uponyaji wake, taifa ambayo iko tayari kufunguliwa ili ikapate kumtumikia. Inasema nini hapo chini?
Nami nitawapa nyinyi moyo mpya,
Nami nitawapa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili yenu,
nami nitatoa moyo wa njiwa ndani yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama,
nami nitawapa moyo wa nyama,
nami nitatia roho yangu ndani yenu
nami nitatia roho yangu ndani yenu,
na kuwaendesha katika sheria ya zangu.
nami nitawaendesha katika sheria zangu, asema Bwana wa majeshi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni Mungu aliye mwaminifu, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa fadhili mahali pale. Haleluya.
Amen.
Ndiye ameniambia nikapata kuwaombea mpokee hiyo roho safi, mpokee hiyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Na mtakapopokea huyo Roho Mtakatifu sasa ni kazi yake kuwaendesha. Yeye atawaendesha katika njia zake na katika njia za haki na kweli.
Amen.
Na wakati atakapowaendesha atawaingiza katika baraka zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sitakuombea siku ya leo hapa utoke hapo ukahangaike. Sitakuombea hapo utoke hapo wakope. Sitakuombea utoke hapo ukang'ang'ana kwa maisha yako. Nitakuombea utoke hapo ukabarikiwe.
Amen.
Mnanipata kweli?
Yeah.
That is the work amenipa. Ni Mungu wangu, sio Mungu wako. Mimi sijui Mungu wako anasema nini. Huyo ni Mungu wangu mwenye ameniambia aje?
Hivyo.
Ameniambia hivi. Sasa sijui Mungu wako anasema nini yani? Ni yani ama ni Agnes? Mungu wako anasema nini?
Anasema atanibariki, atanipa roho mpya. Atanipa roho mpya.
Atakupea roho mpya. Haleluya.
Amen.
Na mara akupea roho mpya atakuendesha yeye mwenyewe. You know, hakuna kitu kina mzuri kama kuendesha na Mungu mwenyewe. Maana Mungu akikuendesha wewe unakaa starehe. Mungu amemwambia pale yule malaika ndiye atakayewaongoza waridhishe zile baraka. Si kazi yako.
Yes.
Na akasema kwa ile njia anajua kuna Wafilisti, kuna Wahiti, kuna Wayebusi, kuna Wakanaani, kuna wale mataifa saba walikuwa na uwezo kuliko Israeli. Lakini akaambia Musa, nitawakatalia mbali, nitawaangamizeni kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Sio kazi yako kujitetea ama kujipigania mahali pale. Sasa ameniambia akikubariki na kitia roho yake ndani yako, yeye mwenyewe ndiye atakuchukulia aanze kukuendesha. Yeye ndiye ataanza kukuongoza. Yeye ndiye ataanza kukubariki. Yeye mwenyewe ataanza kukunenea. Yeye mwenyewe ataanza kukufunza. Hautahitaji mtu mwingine akufunze, ni yeye mwenyewe atakufunza na atakufunza katika njia ya haki na katika njia ya kweli.
Amen.
Mstari wa 27 unasema nini?
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu
Hey. Hey. Nanyi mtashika hukumu zangu na mtazitenda.
na kuzitenda, Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu,
Nanyi mtakaa katika nchi ya baraka.
Na nanyi mtakuwa watu wangu,
Nanyi mtakuwa watu wa Jehova, naye atakuwa Mungu wenu.
Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote,
Nami nitawaokoa na uchafu wenu wote mliochafuka nao.
Nitaita ngano na kuiongeza, Wala sitaweka njaa juu yenu tena.
Nitatia ngano na nitaiongeza. Sasa hautapunguziwa tena na hakuna njaa itakuwa juu ya maisha yako tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mungu wangu amesema hivyo, sio Mungu wako. Mimi sijui Mungu wako anasema nini. Na sitaki ya Mungu wako, maanake Mungu wako ni muongo. Eh? Ndugu, Mungu wako ni muongo. Yuko bali Mungu wangu sasa.
Amen.
Yeye ndiye amesema atakubariki.
Amen.
Haleluya. Maanake ulikaa na huyo wako na alikataa kubariki. Alikuhangaisha, alikupitishia mapito mahali pale, alitia magonjwa ndani yako. Lakini wakati Mungu wangu umekubali, amesema atatoa hiyo magonjwa. Haleluya.
Amen.
Yeye atakusafisha tu na maji yake. Hataitisha ile ya pale nje ya City Council, atakusafisha na maji yake na atakupangusa na atatia roho yake ndani yako. Na hiyo roho itakuendesha, hiyo roho itakamata baraka zako ikuletee.
Amen.
Maanake amesema ataita ngano, ataita utajiri, ataita mali.
Amen.
Kumbuka amesema nini katika Isaya 60 na mstari wa ile ya 11, ya kuwa kuna malango ameweka wazi kwa ajili yako, ili watu wapitie pale wakuletee mali, watu wapitie pale wakuletee utajiri, watu wapitie kwa ile malango wakuletee kazi nzuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeye ndiye amesema hivi, Mungu wangu sio Mungu wako.
Amen.
Mimi siongei kuhusu Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Tunapatana kweli?
Yes.
Are you together?
Yes.
Ati yes. 29 inasema nini?
Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, nitatia ngano na kuiongeza,
Nitatia ngano na kuiongeza,
wala sitaweka njaa juu yenu.
Wala sitaweka njaa juu yenu.
Nami nitawazidisha matunda ya miti
Nami nitazidisha matunda ya miti
na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa
na mazao ya mashamba msipate tena kutukanwa. Mstari wa 11 nasema hivi, malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana, hayatafungwa, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa pamoja na wafalme wao katika maandamano.
Kila ufalme au taifa lisilokutumikia litaangamia. Mataifa hayo yatakomezwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Toka hapa na neno moja. Haleluya. Ujue Mungu ametia roho yake ndani yako na kuna malango ameweka wazi kwa ajili yako. So ukitoka hapa hautaenda kung'ang'ana. Ukitoka hapa hautaenda kusumbuka. Ukitoka hapa hautaenda kuonewa. Haleluya. Utaenda kubarikiwa. Huduma lako itapokea nguvu. Huduma yako itapata kibali. Huduma yako itaunganika na watu wa baraka. Hallelujah. Me, I do say that because I have experienced that thing. Nimekuwa na hali ya kushirikishwa hizo baraka na kuambia. Amesema ameweka malango wazi ili watu wakuletee baraka. Sio wewe utaenda kutafuta. Hii malango iko wazi, watu wakuje. Na amesema watakuja wafalme, watakuja watu wakubwa kwa ajili yako, na watakuja na utajiri wao. Haleluya. Kubali nikubalishe tu nikupokeze hiyo roho ya utajiri. Maana nimekuambia utajiri ni roho. Utajiri ni roho. Nisomee hiyo utajiri ni roho hapo. Kitabu cha Deuteronomy 8. Deuteronomy 8:16.
Tasoma Kumbukumbu la Torati
Mimi situngangi mambo yangu. Situngangi mambo yangu. Haleluya. Watakuja. They will come and they are coming and I have seen them. Mimi nimewaona. Mimi nimewaona. Amesema panapo mwakani siku kama siku ya leo sana atakuwa na mke na ikatendeka. Nami nakutabiria panapo mwakani kama siku ya leo maisha yako itakuwa vile iko siku ya leo. Itakuwa ni maisha ya baraka. Haleluya. Itakuwa ni maisha ya nini? Itakuwa ni maisha ya baraka. Why am I saying that? When I was playing here. Ni kuplay ama nifanye nini? Kuomba nifanye nini? Eh? Pray. Eh? Nilipokuwa nikitembea hapa. Haleluya. Nilipokuwa nikifanya nini? Nilipokuwa nikitembea hapa, nimesikia sauti ya Pastor Veronica akiuliza, hapo nimeacha gari yangu, kuna usalama kweli? Kuna jambo nini usalama nini? Ile ya kuchunga inaitwa nini? Security. Nikitembea nimesikia akiuliza hivyo. Akiuliza aje? Eh?
kama security.
Eh?
Hallelujah.
Sio gari, gari yake. Mbona umeweka gari wewe? Gari ya kila mtu. Nataka kunijiweka ndani, sijasikia sauti yako, nimesikia sauti ya Pastor Veronica.
Amen.
Sasa nataka kuwa Yakobo akiomba baraka za Esau. Najua nataka kubadilisha. Yakobo alibadilisha baraka za nani? Za Esau. Esau ilikuja akapata baraka zimeshanyakuliwa, mjamaa ameshaenda. Haleluya. Sasa nimesikia pastor akiuliza, hapo nimeacha gari yangu, nitapata kuna usalama mahali pale, itakuwa sawa nikitembea pale. Haleluya.
Amen.
Nimesikia Yakobo ya Isaka akiambiwa Ana, not Ana, Penina, not Penina, huyu Sara. Vile malaika alimnenea panapo mwakani siku kama siku ya leo, katika ule muda alikuwa ametabiriwa, hapo ndipo baraka ilitimia. Haleluya. Ndio sababu mimi nimekutabiria, nimekuambia panapo mwakani siku kama siku ya leo, maisha yako itakuwa vile uliingia mahali hapa, ikiwa itakuwa maisha iko na baraka yake.
Hallelujah.
Itakuwa nini? Naenda uandike mahali utanikumbuka, hata kama utaenda. Manake ni mtu wa kwenda. Nakujua vizuri sana. Nakujua. Wewe ni mtu wa kwenda, utaenda tu. Wewe utaenda tu. Enda uandike siku ya leo. Panapo mwakani siku kama siku ya leo, maisha yako itakuwa vile ilivyokuwa vile kwa siku ya leo. Itakuwa ni maisha iko na baraka yake. Manake Sara alikuwa ameshapokea Isaka. Haleluya. Na akaambia Ibrahimu, hakuna haja tuendelee kukaa na Ishmaeli. Fukuza aende.
Tukae na baraka yetu. Akasema waliokuwa wamemcheka, waliokuwa wamemdharau, atakuja kucheka pamoja na wao katika uzee wake. Biblia ikasema alikuwa katika mwaka wake 100. Sijui ulianza kufanya kazi lini na hujabarikiwa, lakini nimeambiwa siku ya leo, panapo siku kama siku leo mwakani, maisha yako haitakuwa vile imekuwa siku ya leo.
Amen.
Utakuwa na maisha ya baraka.
Amen.
Na mimi ni mmoja wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa na nini? Maisha ya baraka. Wewe kwanza sahau hiyo ilikuwa ya kwanza ya malaika, si huko huko hapa. Hiyo ya kwanza sahau. Sasa sikii nakwambia saa hii. Hiyo ya kutolewa ije kuangamizwa hiyo sahau. Uangazio wewe unaangamizwa. Hawajakuja kesho ndio wanaangamizwa. Haleluya. Sasa pokea hapo, nimekuambia panao mwakani siku kama siku ya leo, maisha yako haitakuwa hivyo ulivyo. Maisha yako itakuwa na baraka yako. Ile baraka yako, your own blessings. Maana yake umekaa na baraka isiyo yako, ndio sababu unahangaika. Sasa Mungu anakupea baraka iliyo yako.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa Mungu akaambia Ibrahimu, msikie vile Sara amekuambia, toa kijana atoke. Maana yake kijana hana baraka yako. Isaka ndiye ako na baraka yako. Isaka ndiye ako na urithi wako. Isaka ndiye atakayerithi hii nchi nilikupea. Si Ismaili. Haleluya. Kwa hiyo panao mwakani siku ya leo, kama vile Roho amethibitisha sauti, nikasikia sauti ya pastor na kuambia kwa hiyo sauti. Na hata wewe mwakani kama siku ya leo, hautakuwa hivyo umeingia hapo ukiwa.
Hallelujah. Amen.
Mnanipata kweli?
Eh.
Sasa naongea kama nabii. Siongei kama komanda, nimetoa nguo za komanda. Wewe ndiko nicheka tu. I know what I'm meaning. Sasa nimeshatoa nguo ya komanda, sasa hivi naongea kama nabii. Haleluya. Naongea kama nabii, natabiria maisha yako, na nene hiyo anga yako, hivyo Roho ameniangiza kupitia kwa hiyo neno.
Hallelujah.
Ameniambia malango yako ameiweka wazi kuanzia siku ya leo, ili waingililie wafalme wakikuletea midhoko.
Hallelujah.
Midhoko?
Mithoko.
Haleluya. Watakuja nazo, wataleta. Wataleta vitu. Me, I'm promising you.
Yes.
These people, they will bring things to you.
Hallelujah.
Waliimba Christmas tidings, good tidings unto Jesus. Inaimba kwaje? Haujui? Na ilikuwa Sunday school jana. Mamajusi walileta good tidings, good tidings unto Jesus. Ha? Dhahabu, uvumba na mane mane. Wakaletea Yesu mahali pale. Wakitoka kule mashariki. Watakuja kona nne za ulimwengu kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na watakuja mikono mitupu. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nataka nikuombee. Nataka tu nikuunganishe na hiyo baraka. Sijui kama uko na kitu cha kupea Angai. Na hata kama una itakuunganisha na hiyo baraka. Manake nimepewa hiyo maamri, nimeambiwa nijichunge na nichunge wale roho ameniaminia katika mikono yangu. Hiyo ni kutoa ni Matendo ya Mitume 20:28. Akasema jichunge na uchunge wale roho amekuaminia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukienda kitabu cha Waebrania 13:17 ikasema nini? Nanyi mkapata kutii wanaoongoza, maanake wanakesha wakifanya kazi mzito.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuna watu tunakesha tukiomba. Sasa wale hawajakuja hapa, utaona hapa kesho watakuja na masida mingi, nataka tuwaombee. Na sasa wanakula starehe, kesho kula wameshiba, hapo utawabeba kama kitu kingine kama magunia, ukiwaleta hapa. Haleluya.
Amen.
Utawaleta hapa kesho. Kesho ni Sunday, sio Saturday. Leo ni Saturday. Acha kunitanganya. Leo ni Saturday, kesho ni Sunday.
Yes.
Kwani hizo ilini? Si sasa ni Saturday.
Yes.
Kesho ilini?
Sunday.
Si ni Sunday?
Yes.
So wanakuja Sunday hapa, kuja hapa wameshiba. Yo walienda kulala ukija mkesha. Utakuja kuwabeba hapa. Sasa inasema hiyo Waebrania 13:10 37 17.
Nimesema mstari mbili. Hawezi soma wa kwanza. Matendo ya Mitume 20:28 na Waebrania 13 na 17.
Nitasoma Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28.
Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lolote nalo,
Jitunzeni na nafsi zenu na zile kundi lote ambalo
bali Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
ambaye Roho Mtakatifu ameweka kuwa waangalizi ndani yake.
pate kuulisha.
Watiini viongozi wenu na kushika amri zao. Wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, wafanya kazi zao kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni, na hivyo haitakuwa na faida kwenu. Mtuombee na sisi tunahakika kwamba tunayo dhamiri safi, maana tunataka kufanya lililo sawa daima. Na wasihi sana mniombee ili Mungu anirudishe kwenu upesi iwezekanavyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nikimalizia nitawaombea na nitawapokeza hiyo baraka. Nitaunganisha na huyo roho, nitaunganisha na huyo malaika. Cha muhimu tii sauti yake tu.
Amen.
Msiende mkosania kule nje. Haleluya.
Amen.
Msiende mfanye nini?
Kusanyika.
Msiende mkosania kule nje. Maanake atakuangamizia kule nje. Wewe tii tu vile atakuelekeza. Akikwambia lala lala. Akikwambia enda mlimani, enda mlimani. Akikwambia fanya ibada, fanya ibada. Akikwambia toa sadaka, toa sadaka. Akikwambia pelekea pasta yako unga, mpelekee unga. Using'ang'ane.
Haleluya.
Usifanye nini?
Using'ang'ane.
Using'ang'ane.
Using'ang'ane. Na usiseme umesikia sauti. Na hata mwingine niambia nilisikia ni kama sauti ilikuwa inaniongelesha na akakataa kufanya hivyo. Sasa alikuja hapa kama analia. Nikamwambia pole mwanangu, nikampaka mafuta tena. Na baada ya kumpaka mafuta hata chenye alikuwa atoa kutoa, hata nikaidi hiyo kandada. Dada yule mkono kabisa. Vile alipona tu alienda kabisa na kutoa chenye alikuwa ameambiwa atoe. Haleluya. So ukiwa kule nje vile utasikia Roho amekuambia fanya hivyo. Kumbuka aliambia Sauli hivyo Samueli. Ukienda kule vile Roho atakwambia utaona njema kwako, enda katende. Haleluya.
Amen.
Enda kufanya nini?
Ukatende.
Enda katende. Hivyo Roho atakuonyesha na hivyo Mungu atakuwa pamoja nawe.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ukitoka ukisikia funga, enda ufunge. Ukisikia enda mahali pale mlimani, enda mlimani. Ukisikia fanya ibada, jifanyie ibada. Ukisikia mahali pale toa sadaka, toa sadaka. Ukisikia bariki mtumishi wako, enda kumbariki. Na hapo ndipo kutakuwa na baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana sasa inakutuma na mafuta ya madhabahu kuu ya komanda mwenyewe. Hii madhabahu, hii mafuta ukiitii utaona vile itakutendea.
Amen.
Alije dada hapa nikamfungua siku ya Wednesday, last Wednesday, within 5 minutes. Within 5 minutes. 5 what?
Minutes.
Na alikuwa analia, hakuwa na fare. Na nikampa pesa kama hii nimeweka hapa. Huyo mama alisikia ni kama kumenyesha. Eh? Alisikia kama afanya nini? Hata hakuwa anajua jina langu, akaanza kuniimba tata tata wakwa tata wakwa. Na mama ako na movie. Mama kwa nini? Ako aimba tata tata wakwa tata tata wakwa. Sasa nilipigia simu juzi akaniambia anatafuta nyumba kule Tawa. Nini mbarikie aanze huduma. Aanze nini? Na nilimwombea saa 8 hapa, alikuja kama amechelewa nikimaliza huduma. Na yeye ndiye alihudumiwa peke yake, si ndio peke yake alihudumu. Na alikuja saa 8. Saa 8 za mchana. Na akakaa pale nyuma na alikuwa mweusi kuliko mimi. Nyuma ile speaker. Haungemuona, lakini malaika akamuona akiwa pale. Akamwambia, wewe mama uko kama mimi pale nyuma, simama. Akifika hapa hakuwa anajisikia. Na akiamka alipata ameshika hii pesa na mkono wake. Haleluya.
Amen.
Na alipotoka hapa akaniambia alienda akauza zenye zikuwa nazo na biashara mahali pale ikapanuka.
Amen.
Sasa akaniambia walikuwa wanaenda sokoni kutafuta kanyumba.
Akaniambia tena tukabariki, aanze huduma mahali pale. Aanze nini? Huduma. So kuna Mungu anayetenda. Wale wengine walitoka hapa juzi, au walienda kule Mfuti. Yule dada alihubiri hapa. Haleluya. Alikuwa anatumanga noti 1000, fungu la 10 ya 1000 ni ngapi? 100. 150. Kuna siku nyingine alituma sijui ni 70 bob. Ni dada mwaminifu sana. Leo nikimaliza ibada hapa nimeona ametumia fungu la 10 ya 700. Na alikuwa hapa juzi ndio? Akahubiri hapa na akaenda. Haleluya. Juzi akienda kwa hiyo soko akaniambia naenda sokoni saa hii tu maneno moja tu. Mungu anitangulie. Yaani kana mtu ako na hekima, mtu ako na ule werevu, afanye mambo kama ameficha mahali pale vile unafanyanga. Ananihusisha kwa ile mambo mahali pale. Akaniambia nitamkie neno tu nikienda pale nikafanikiwe. Leo nimetoka hapa, nikitoka hapa nimeona simu yangu imeingia 700, akaniambia ni fungu la 10. Na kule Machakos yuko hapa kama wewe. Na akaniambia nimwambie akienda leo aende auze. Anataka nifanyie shopping, maana yake kufanya shopping yangu ile siku alishtukia kuna shopping akiwa wapi? Akiwa hapa. Sasa anataka aende auze anifanyie shopping yangu. Sasa sijui ni shopping aina gani nitatumiwa. Akaniambia leo. Sasa hii anaamka akaenda kule sokoni. So I can trust by saa 10 ingine itaingia. Sasa siombi ikuje 700 sasa iongezeke double anointing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ifanye nini?
Iongezeke.
Iongezeke mahali pale. So ukiaminikia Mungu hivyo ndivyo inavyoongezeka kwako. But the more unazidi kuwa hivi mini, naye Mungu anazidi kuwa mini kwako. Ukivaa mini skirt unakutana na watu wa mini skirt tu. Huwezi patana na watu wanavaa nguo ndefu. Haleluya.
Amen.
Ukitaka watu wa nguo ndefu, vaa nguo ndefu. Utakutana na wao na utawaona, utatembea na wao. So kwa kukufalia Mungu mini saa hii, naye Mungu atakaa namna gani? Atakaa hivyo. Atakuaminia hivyo tu. Ile kipimo unapimia mwingine nayo utapimiwa na hii kipimo tu. Na itasindiliwa na isukwesukwe na imwangike. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka yako ikuwe kubwa, vimea kubwa. Ili sasa wakisukumia wasindilie mahali pale upate kitu kikubwa.
Amen.
Manduang. Manduong. Haleluya.
Amen.
Nikumaliza na malizia. Nimebakisha watu wawili. Haleluya.
Amen.
Ndio nikufungue na nyumbani. Manake ni Mungu mwenye neema na ni Mungu mwenye huruma na hakuna aliye kama yeye. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Ambie mwenzako aminia kwa fungu la 10.
Aminika kwa fungu la 10
Na utaona mkono wa Mungu.
na utaona mkono wa Mungu.
You know, kuna vitu hazihitaji maombi. Kuna vitu hazihitaji nini?
Maombi.
Hazihitaji maombi. Amesema Malaki 3, nijaribuni muone kana kwamba sitakemea wale wadudu wanaokuja kuharibu baraka zenu, na nitawamiminia baraka mpaka ngala zenu zijae, mkose mahali pa kuweka. Akasema mkiaminika. Hajasema mkienda mlimani ama mkiomba ama mkienda mkesha. Amesema mkiaminika, mkileta zaka kamili katika nyumba langu, ili kiwemo chakula cha kutosha katika ngala yangu, nami nitawamiminieni baraka kutoka mji ya mbinguni. Nitafungua madirisha ya mbinguni, nitamimina baraka katika ngala zenu mpaka mkose mahali pa kuweka, kama utaaminika kwa matoleo yako. Haleluya.
Amen.
Na amesema ukimtumikia, ukimwabudu kwa haki na kweli, yeye atakubarikia chakula chako na atabariki maji yako. Ataondoa magonjwa katika nyumba lako. Hakutakuwa na mwenye kuafya mimba na hakutakuwa na mwenye kutasa katika nyumba lako mahali pale. Na mwenye atakuwa na siku chache atakuwa na miaka 70. Siku chache, 70 years. Huyu atakufa akiwa wa siku chache, 70 years. Na zaidi ya pale watakuwa na miaka mingi iliyo na amani, iliyo na baraka ndani yake.
Hawatang'ang'ana na hawataenda wakilia mgongo, maanake walimtumikia Bwana. Ambia mwenzako mtumikie Bwana na utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo.
Tumikie Bwana na utaenda mbali katika jina la Yesu.
Unasema Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu asikie na atende.
na useme amen.
Amen.
La mwisho mahali pale, kuwa mtu wa kusupport your vision kali ya vision ya baba yako, vision ya mwenye yako juu yako mahali pale, kuwa support hiyo mission, ile vision mahali pale. Hiyo supporting ndio ilifanya Caleb na nani wainuliwe. Caleb na nani? Na Uri na Joshua wakapata kibali.
Joshua.
Maanake walisimama na vision ya Musa. Musa alipoenda mlimani kupigana vita, kuinua mikono, walimsaidia kuinua mikono. Kwa hiyo saidia katika madhabahu mikono ya mchungaji kapate kuinuliwa juu.
Hallelujah.
Nawe mahali pale utapokea the same anointing.
Amen.
Utapokea nini?
Sema Amen.
The same anointing. Na mahali pale utaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na nikimalizia namalizia na kusema nini? Usifanye kazi ya Mungu ukiwa na kunungunika ndani yako. Fanya kazi ya Mungu ukiwa na roho safi, na usifanye ukitarajia kuonekana ama kulipwa. Maanake wa kulipwa mshahara wao ni hiyo malipo wamepata. Lakini mwenye amefanya na hiyo roho safi, hiyo roho ya kupenda, akatapokea taji ya uzima wa milele. Atapokea an everlasting blessing, itadumu ndani yake. Wakati Zakaria alipodumu katika madhabahu, anaitwa nani mke wake? Elizabeth. Alipokea Yohana. Wakati Maria alihudumu katika madhabahu, alipokea Yesu. Wakati Penina na Hana alipokuwa akienda kwa madhabahu, Penina alikuwa anadhihaki Hana, lakini Hana alikuwa analia na kilio katika moyo wake. Alipokuwa katika madhabahu mahali pale, alitoka na Samueli. Ukifanya pasipo manunguniko na kuangalia pastor vile ananena, vile anakuona mahali pale, utatoka na kilicho bora katika nyumba la Mungu. Haleluya. So ni njia yako ukapata kujiamulia na ukapata kujichangulia, naye Mungu atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme haleluya.
Haleluya.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Inasema nini katika Isaiah 43? Na useme na ndugu yako nikuombee. Oh mama.
Tusoma Isaiah 43.
Nisomee mistari mitatu tu peke yake.
Kuanzia mstari wa ngapi?
La kwanza.
Tusoma Isaiah 43 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini sasa Bwana aliyekukuru,
Lakini sasa Bwana aliyekukuru, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema usiogope, maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako, Wewe u mtumishi wangu.
ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema usiogope, maana nimekukomboa na nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi,
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto
Uendapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakunguza.
hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako,
Maana mimi Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi kwa ajili yako,
Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako,
nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako.
kwa kuwa ulikuwa wa dhamana machoni
Maanake wewe ni mtu wa dhamana machoni mwa Jehova. Ambia mwenzako ni mtu wa dhamana.
Wewe ni mtu wa dhamana.
Haleluya.
Amen.
Sasa maadui wako wametolewa kwa ajili yako, they will come because of you.
Yes.
Maadui ya nani? Maadui wako. They will come because of you.
Hallelujah.
And they will come purposely to bless you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuja purposely kukubariki mahali pale.
Amen.
Hawatapewa kazi nyingine na Mungu.
Hallelujah.
Watakuja kukubariki.
Amen.
Useme Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mimi nataka nikuombee, na kabla nikuombee, maanake masaa imesonga sana, na hata kama imesonga sitakosa kutambua uwepo wa wageni wetu walio katikati yetu, maanake ni wageni wa baraka.